Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu Muislam, tukiendelea na kitabu sharhu kitabu Sifatu Salah an-Nabi min at-takbir ila at-taslim ka'annaka taraha, sharhu fadilatu Sheikh Ad-Doktor Muhammad bin Umar bin Salim Bazmul. Na katika kikao kilichopita tulikuwa tukielezea taarifu sala, maelezo au maana ya swala bilughati al-arabia, kwa Kiarabu wanazuoni wamefasiri vipi neno hili swala kwa Kiarabu, na tukaona kwanza fi lugha ni ad-du'a, kuomba dua. Pili tukaona maana swala ni ad-du'a bil maghfira, maana yake ni dua kuomba msamaha. Vile vile tukaona maana swala bi maana alqiraa, yani kusoma Qur'an, maana swala kusoma Qur'an. Na vile vile tukaona maana swala kilugha bi maana din, yani dini. Na vile vile tukaona maana swala maudhi'u sala, mahali pa kusalia au sehemu ya kusalia. Na maana nyingine ni as-salati shar'iyya, maana swala kisheria. Na vile vile tukaona maana nyingine ni as-salatu shar'iyya li yaumil jumaa, swala kisheria ile swala ya Ijumaa. Na mwisho tukaona ni maana swala ni salatul janaza, swala ya janaza. Na leo insha Allah tunasoma maana sala ash-shar'iyya. Al-Sheikh asema walmaqsudu huna ta'rifu salah ash-shar'iyya, na madhumuni au makusudio hapa ni yani maana ya swala ya kisheria nayo ni aqwalun wa af'alun miftahuha at-tahuru. Maana yake ni kwamba hii neno la swala kisheria, aqwalun wa af'al, ni maneno na vitendo. Miftahuha at-tahur, ufunguo wake ni tahara. Wa tahrimuha at-takbir, na kuanza kwake au kuharamisha kwake ni kupiga takbir. Wa tahliluha at-taslim, na kumalizika kwake yani kuhalalisha ni kutoa salamu. Kisha Sheikh kabla kuendelea kuelezea maana ya taarifu kama hii ya swala kisheria asema waqad qila fi al-ilaqati baina al-ma'na al-lughawi wash-shar'i, vile vile imesemwa uhusiano baina ya maana ya hii swala kilugha na kisheria. Pia vile vile kuna baadhi ya ulama wamesema inna salata sumiyat salatan lima fiha min ad-du'a, hakika swala imeitwa swala kwa sababu gani? Kwa sababu ndani yake kuna dua. Waqila, na vile vile imesemwa pia inna asla al-lafdhati min as-sala, hakika asli ya neno la hili swala inatokana na neno min as-sila, na sila maana yake wa huwa wasatu adh-dhahri mimma yali adh-dhanab, nalo ni sehemu ya katikati ya mgongo. Sehemu ya katikati hiyo as-sala ni sehemu ya katikati ya mgongo.
karibu na mkia, kwa kila mnyama mwenye miguu minne. Kila mnyama mwenye miguu minne, hiyo sehemu inaitwa asila. Wanasema iko katikati ya mgongo karibu na mkia, kwa kila mnyama mwenye miguu minne. Au huma irqani munhadirani min adh-dhahri, au husema kuwa ni mishipa miwili inayoteremka kutoka mgongoni, mishipa miwili inayoteremka kutoka mgongoni. Au alfarjatu baina aljairati wadhanab, au ni nafasi iliyoko kati ya sehemu ya nyuma, hii sehemu ya nyuma kusudia matako yake na mkia. Au ma an yamini dhanabi wa shimalihi, au ni sehemu iliyo upande wa kulia na kushoto wa mkia. Wahuma salawani, nayo huitwa salawani, ziko mbili. Na jam'uhuma salawatun wa asla, na wingi wake inakuja salawatun, yani swala, jam'uhu salawatun wa asla. Ndio Sheikh anasema wa kana al-insanu, na ndio mwanadamu alipokuwa, lamma kana fi salatihi almashru'iyya almashru'ati, ndio mwanadamu alipokuwa katika swala yake iliyowekwa kisheria, yuharriku salawaihi, alikuwa akitikisa sehemu mbili hizi, sehemu mbili, yani upande wa mgongo na kiuno, wakati anaposwali anatikisa. Ndio summiya fi'luhu hadha salatan, ndipo kitendo hiki kikaitwa swala. Waqila, na vile vile imesemekana, inna salata ma'khudhatun min as-silyi bin-nar, hakika neno swala limetokana na neno asili bin-nar, yani kuunguza kwa moto. Taqul, mfano mtu anatoa mfano anasema salaitu al-uda bin-nari idha layyantahu, nimeepusha au yani nimeupasha moto mti, nimeupasha moto mti, yani nimeuwasha mti, yani nimeulainisha kwa moto. Fasumiyat salatan, ndipo ikaitwa swala. Kwa sababu gani? Lianna almusalli, kwa sababu yule anayeswali, yalinu wa yakhsha, hulainika moyo wake na kunyenyekea. Ndipo pale mtu anaposwali moyo wake unalainika, anakuwa ni mwenye kunyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala, ndio ikaitwa vile vile swala. Sasa basi, tukiendelea tukirudi katika taarifu ya neno hili swala la kisheria, ndio shekhe anasema wa hadha taarif, na taarif kama hii, maelezo kama haya kisheria, yani aqwalun wa af'alun miftahuha at-tuhuru wa tahrimuha at-takbiru wa tahliluha at-taslim. Sheikh anasema hii taarifi hii ni ma'khudhun min alhadith alwarid an Ali an an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, imechukuliwa kutoka katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Ali radhiallahu anhu kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, qala, amesema miftahu salati at-tuhur, funguo ya swala ni tahara, usafi. Wa tahrimuha at-takbir, na kuingia ndani yake, ndani ya swala ni takbir, kusema Allahu akbar. Wa tahliluha at-taslim, na kutoka ndani yake, ndani ya swala ni taslim, kutoa salamu, assalamu alaykum wa rahmatullah. Akhrajahu Tirmidhi wa Abu Daud. Wa sharhu hadha at-ta'rif, na ufafanuzi wa maana hii, al-aqwal, yani kauli, maneno, yadkhulu fiha qira'atu al-Quran Wa adhkaru listiftah watakbir, yani humo huingia kusoma Qur'an. Muislamu anaposali anasoma Qur'an, anasoma suratul Fatiha na sura zingine. Wa adhkaru listiftah, vile vile anasoma zile adhkar za kufungua swala, yani kabla kusoma suratul Fatiha anasoma zile wajjahtu wajhiya, Allahu akbar kabira na nyinginezo. Watakbir, vile vile anatamka anasema Allahu akbar. Wa adhkaru rukuu, zile dhikri zinazosoma katika kurukuu, subhana rabbiyal azim. Waraf'u minhu, kuinuka kutoka kurukuu. Wasujud, dhikri ambazo kwamba zinazosoma wakati wa kusujudu. Wa adhkaru ma baina sajdatain, na zile adhkar zinazoletwa baina ya sajda mbili, kile kikao. Waljulusu litashahhud, na vile vile kusema wakati Muislamu yuko katika tashahud. Kwa hivyo hii ndio maana akasema aqwalun, kisha wal af'al, na vitendo. Muislamu anaposali yadkhulu fiha alqiyam, inajumuisha kusimama. Anaingia pale katika swala utamwona amesimama. Warukuu, anarukuu, anafanya vitendo. Warrafu minhu, anainuka kutoka kurukuu. Wasujud, anasujudu, yote hivi vitendo, wal af'al. Waljulusu baina sajdatain, anaketi baina sajda mbili. Warrafu alyadain, wa rafu alyadain fi takbirati alihram, anainua mikono yake pale wakati anapoanza kupiga takbira ya kufungua swala. Wa fi takbirati alintiqal, na zile takbiri ya kwenda kila wakirukuu anapiga takbira, akiinuka anasema samia Allahu liman hamda, au inda tasmi' anasema samia Allahu liman hamida. Wal isharatu bil usbu'i fi tashahhud, na kule kuashiria, kuonyesha kidole wakati anapoketi katika nini, at-tashahhud. Wa hay'atul qadamaini fi safi wa fi sujud, na kule kuweka miguu sawasawa katika safu na hata vile vile katika kusujudu. Wa baina sajdatain, na kule kuketi kile kikao cha baina sajda mbili. Wa fi tashahhud, na hata vile vile katika tashahhud. Ndio hapo anasema aqwalun wa af'alun. Kisha akasema miftahuha at-tuhur, funguo wake ni tahara, yani usafi. Ndio hapo Sheikh anasema qaidun ihtiraziyun, hiki ni kigezo kujitenga, yani akhraja kulla aqwalin wa af'al, kinachotoa nje kila aina maneno na vitendo, min jinsi ma sabaqa la yushtaratu laha tahara, vilivyofanana au vilivyotajwa awali lakini havihitaji tena tahara, yani kama kusoma na vile vile kufanya vile vitendo. Ndo Sheikh anasema fala tusamma salatan shar'iyya, hivyo havihesabiwi kuwa ni swala kwa mujibu wa sheria, kasujudi tilawa wa sujudi shukri wa dua, ile kusujudu sijdatu tilawa. Muislamu anasoma Qur'an akafika sehemu ya kusujudu, basi asema hizi hazizungumziwi kama ni swala kisheria, hazihitaji nini? Tahara. Wa sujudi shukri, au mathalan mtu amepata jambo zuri, ameona jambo zuri katika maisha yake limefurahisha, akawa ni mwenye kusujudu sujudatu shukri. Kwa hivyo hii pia vile vile haihitaji nini? Tahara. Wa dua, na hata kuomba dua. Ndio Sheikh akasema, akaendelea sasa kuelezea taarifu baada ya kuwa amesema na miftahuha at-tuhur, kisha akasema watahrimuha at-takbir, na kuharamisha kwake ni takbir, yani kuanza kwa kusema Allahu akbar. Ukishasema Allahu akbar, qaidun uhturiza bihi an ayi ibada, hii ni kauli ya kujitenga inayokusudiwa kuondoa ibada yoyote min jinsi ma sabaqa laysa tahrimuha at-takbir, katika aina zilizotajwa hapo awali hapo nyuma, ambayo haianzi kwa takbira. Walmuradu, na maana yake, makusudio yake, annahu bitakbiri yadkhulu almar'u fi sala, kwa kule kupiga takbira Allahu akbar, mtu huingia ndani ya swala. Wa yuharrimu alayhi bihi al-aklu washurbu wa kalamu nnas, na kwa sababu hiyo Inakuwa ni haramu kwake kula, kunywa na kuzungumza na watu. Walharakatu lmukhrijatu lahu an hayati lmusalli duna had, na kule kufanya harakati zinazomtoa katika hali ya mwenye kuswali bila ya haja, yani mtu kucheza cheza katika swala. Kwa hivyo hiyo nini hiyo, anasema watahrimuha at-takbir. Alafu kwa kumalizia anasema watahliluha at-taslim, na kufunguliwa kwake ni taslim, yani sasa kuhalalisha kila kitu. Ulipopiga takbir, kula, kunywa, kuzungumza yalikuwa ni mambo ya mubaha, mtu anaweza kula na kunywa, lakini imekuwa ni haramu wakati anapoingia tu katika swala apiga takbir. Lakini zimekuwa ni halali wakati gani? Watahliluha at-taslim. Sasa kule kupiga salamu, assalamu alaykum warahmatullah, assalamu, ushahalalisha sasa. Ukitaka kula utakula, ukitaka kuongea utaongea, ukitaka kunywa utakunywa, hata kufanya harakati zingine pia utafanya, baada ya kuwa ushapiga nini at-taslim. Ndo hapa anasema qaidun akhraja kulla ibadatin min jinsi ma sabaqa, ni kizuizi kinachotoa au kinaondoa katika hukumu hii kila ibada nyingine katika aina iliyotangulia. Laisa tahliluha at-taslim, ambayo kufunguliwa kwake si kwa taslim. Walmuradu akasema anna almar'a idha sallama fi akhir as-salah, na makusudio yake ni kwamba mtu anapotoa salamu mwishoni mwa swala, halla lahu ma hurrima alayhi, inakuwa ni halali kwake yale yaliyokuwa yameharamishwa juu yake. Lamma kabbara takbirat al-ihram, tangu pale alipoanza kupiga takbira ya kuingia swala, wa dakhala fi sala, na kuingia katika swala. Basi inshallah mpaka hapa namwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufahamishe zaidi na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.